Lava Lava juzi alikuwa anapita Ubungo, watu wanaona kama vile mkulima tu kapita.
Eh?
Juzi alikuwa anapita Ubungo Lava Lava. Hakuna, ukishaona unapita sehemu hakuna mtu anayesema jamani, yule pale, yule.
Habari.
Umeisha. Lava Lava anapita Ubungo, watu hawana habari.
Hawatikisiki.
Wauza maji wanaendelea na maji yao wanauza. Mimi nikipita sehemu naondoka na kijiji.
Mr. Pimbi huyo.
Naondoka na kijiji, nakwambia siku hiyo napita Ubungo ambako Lava Lava amekosa watu. Nimevaa kofia, nimevaa kitambaa, nimejifunga hivi na miwani, lakini watu wakasema Mr. Pimbi, hata ujifunike vipi tunakujua.
Muongo, muongo.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTV Tanzania.
PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona tumtafute Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nadhani mlimisi kweli kweli Mr. Pimbi bwana. Siku nyingi sana Mr. Pimbi hajaonekana kwenye kipaza cha PTV Tanzania. Sasa leo tupo naye hapa. Mtazamaji, kuna vitu vingi ambavyo unakwenda kuvisikia kwa Mr. Pimbi kulingana na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa kuhusu game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tumeona Sallam SK ameweka top 10 yake pale, lakini pia meneja Babu Tale ameweka top 10 ya wasanii pale ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Sasa Mr. Pimbi bwana, tukazungumza kidogo bwana Mr. Pimbi. Bwana Mr. Pimbi, hali gani?
Good good mzee baba.
Kama kawaida.
Safi.
Bwana umeadimika sana.
Safari tu za hapa na pale.
Wamekumisi wadau na mashabiki wa PTV Tanzania.
Nilikuwa naona komenti zao. Bana tumemisi Pimbi hapa, tumemisi busara na fakti zake.
Mwenye madini yake hatumuoni hapa.
Kwa hiyo alhamdulillah nimerudi sasa. Nimerudi, nilikuwa na show Zanzibar, nimemaliza, kwa hiyo nimerudi tunaendelea na majukumu mengine.
Ulipata dili la show?
Kabisa nilipata show Zanzibar, zilikuwa ni show mbili na zote nimefanya vizuri, mapokezi yalikuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo la kujivunia sana. Una mimi napata show alafu Lava Lava hana show.
Ati?
Mimi napata show alafu Lava Lava hana show.
Bite.
Wakati mimi sina nyimbo inao bang.
Ati?
Krismasi hii umesikia Lava Lava kaenda wapi? Mr. Pimbi nimelamba show mbili na hapa tunavyozungumza na mimi mwaka mpya tena na show nyingine.
Eh? Una show nyingine?
Show, yani ndani ya wiki mbili nina show tatu. Mimi ni mkubwa kuliko Lava Lava.
Ati?
Ama Ibra yule wa Konde Gang. Umemwona na show. Krismasi inaisha, mwaka mpya unaisha, hawana show. Watoto wadogo kwangu wale.
Love Bite na Chinga Boy.
Wana manyimbo kibao zina kila kona. Lakini Mr. Pimbi sina nyimbo, nina show mpaka kama utitiri.
Na mashabiki wanajaa.
Na mashabiki na ninajaza.
Ati?
Na ninajaza, mashabiki wanajaa. Baba, nenda Instagram ya Mr. Pimbi. Nenda kaangalie nilivyojaza ule uwanja wa Zanzibar.
Ulivyokiwasha zenji.
Nilivyokiwasha zenji. Nilikuwa nikiwaamrisha watu twende huku wanaenda, tunaenda huku wanaenda. Ukumbi mzima washa ni taa, wanawasha taa.
Washa taa, washa taa.
Washa taa, wanawasha taa. Naambia jamani, sijasikia piga kelele. Baba, Mr. Pimbi sio mtu wa polepole. Nilikuwa najichukulia poa, nilikuwa najichukulia kawaida, lakini nilivyotokea kwenye ile show nimegundua kumbe Mr. Pimbi ni mkubwa.
Umeniambia kwamba wewe na Love Bite ambaye ni Lava Lava, kwamba Lava Lava afurukuti kwako. Labda Lava Lava unampa nafasi ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ya mwisho. Lava Lava nafasi ya mwisho kwenye muziki wa Tanzania.
Mwisho kabisa.
Mwisho. Lava Lava juzi alikuwa anapita Ubungo, watu wanaona kama vile mkulima tu kapita.
Eh?
Juzi alikuwa anapita Ubungo Lava Lava. Hakuna, ukishaona unapita sehemu hakuna mtu anayesema jamani, yule pale, yule.
Habari.
Umeisha. Lava Lava anapita Ubungo, watu hawana habari.
Hawatikisiki.
Wauza maji wanaendelea na maji yao wanauza. Wauza ice cream wanaendelea kuuza ice cream zao. Wauza lambalamba wanaendelea kuuza lambalamba zao. Wamama wa mandazi pale wanapika chapati, wengine wanauza chai, wanaendelea na kaka za chai. Nikasema huyu Lava Lava amekuwa wa kawaida namna hii. Baba, mimi nikipita sehemu naondoka na kijiji.
Mr Pimbi huyo.
Naondoka na kijiji, nakwambia siku hiyo napita Ubungo ambako Lava Lava amekosa watu. Nimevaa kofia, nimevaa kitambaa, nimejifunga hivi na miwani, lakini watu wakasema Mr Pimbi, hata ujifunike vipi tunakujua.
Mzee wa fact wewe.
Mzee wa fact. Lava Lava anapita, yani maskini ya Mungu anajionyesha hivi.
Kwenye kile kigali chake cha kufunua kile.
Lakini wapi watu hawataki kumjua Lava Lava.
Sasa inaleta picha gani kwa Lava Lava alipofikia hapa?
Lava Lava kimziki ameshakufa. Yaani hana mahala ambapo Lava Lava anaweza akachomoka. Yaani achomoke, hawezi kuchomoka.
Alikosea kujiunga na lebo ile ama ni aje hii?
So alikosea. Lava Lava kazubaa. Yaani Lava Lava hajachangamka, hawaoni wenziwa kina Mbosso, waangalie kina Zuchu, wamechangamka, wanatafuta story, wanafanya hivi, wanafanya. Lava Lava kazubaa.
Hivi Lava Lava na mchumba kweli ama mpenzi?
Kana yule mzungu alofilisika anazurura naye. Eti na anajishaua na mzungu. Mzungu alofilisika wewe ndio unatembea naye. Unajua watu wanaotembea na wazungu wewe? Mzungu kama yule Sara. Hey.
Na Brianna wale.
Hey, unatembea na mzungu bado unatumia gari ile ile la zamani. Unatembea na mzungu, suruali zako unazovaa za Manzese hapo. Na fulana zako za Manzese afu unatembea na mzungu. Lava Lava hamna kitu pale. Kaisha.
Labda jamaa kunakoelekea mwakani 2023, Lava Lava kweli atakuwepo kwenye muziki ama ndio kwisha habari?
Hautamsikia Lava Lava 2023. 2023 hutomsikia tena Lava Lava. Diamond mwenyewe kachoka. Diamond kachoka. Mameneja wote Usalama SK Babu Tale wamechoka.
Hamna kitu pale.
Wamechoka, wanampushi, wanampushi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Diamond anaingia kwenye nyimbo kama ile bado. Jamani mmechoka bado. Lakini nyimbo haziendi. Wamechoka, WCB nzima ile imechoka. Watu hata collab hawampi. Wewe umeona nani Mbosso, umeona ametoa EP, amemshirikisha Lava Lava?
Hamna.
Wewe Zuchu umeona amemshirikisha Lava Lava?
Haijawahi kutokea.
Diamond umeona ana miaka mingapi hajamshirikisha Lava Lava?
Anaona kabisa pale power haipo.
Wamemtenga.
Ina maana hata Mbosso anamkwepa Lava Lava.
Nani Mbosso? Nani anamtaka Lava Lava? Pale WCB wanamkimbia. Wanamkimbia, nasikia akikaa kwenye kiti kile cha waiting kile. Watu wanalola nduki. Hey, jamani huyo kaingia. Watu wanatoka nduki.
Sawa. Unadhani labda kitu hiki anakifanya nani kumpoteza Lava Lava?
Hakuna anayempoteza Lava Lava. Lava Lava anajipoteza yeye mwenyewe. Umeelewa? Lava Lava anajipoteza yeye mwenyewe.
Sio bosi wake ambaye ni diamondplatnumz.
Nani? Diamond anataka afanye biashara. Yeye anataka Lava Lava apotee. Diamond anataka Lava Lava awe mkubwa. Na ndio maana umeona alikuwa anahangaika mara ile nyimbo, jamani mmechoka bado. Anajitahidi kuwepo kwenye ile nyimbo lakini wapi? Kamweka kwenye Jibebe lakini wapi? Kamweka kwenye Zilipendwa lakini Lava Lava haendi.
Una ugomvi naye?
Wa nini? Mimi nina ugomvi na mtu asiyekuwa brand. Niwe na ugomvi na mtu ambaye asikiki kokote. Mtu ambaye hata ukienda Tandale hapo hakuna anayemjua. Na ugomvi na Lava Lava anatafuta nini? Mimi nakusanya vijiji vyangu huko Zanzibar.
Anatafuta bato.
Ya nini?
Ubungo walimtazama tu huyo.
Ubungo wamtazame. Ubungo watu wanaendelea na shughuli zao. Hata kumwangalia Lava Lava wamwangalie. Nikaangalia nikaona huruma maskini ya Mungu. Nikaona huruma. Yule kijana sijui ana nini. Inabidi arudi ajitafakari vizuri wapi alipokosea.
Hebu tusikitike kidogo.
Tusikitike. Ah. Lava Lava maskini ya Mungu, umekanyaga wapi we baba? Umejikanyaga wapi ndugu yangu? Huko uliko kanyaga ni wapi? Umekanyaga mawe, umekanyaga mikosi, watu wametupa mikosi yao, umekanyaga wapi?
Ningekuwa na namba yake ya simu tungempigia japo tumpe hata pole.
Nani? Lava Lava. Yeye ajikague. Kama kuna sehemu alimkosea mtu, arudi akapige magoti. Vinginevyo hatotoboa. Lava Lava juzi alikuwa anapita Ubungo, watu wanaona kama vile mkulima tu kapita.
Eh?
Juzi alikuwa anapita Ubungo Lava Lava. Ukishaona unapita sehemu hakuna mtu anayesema jamani, yule pale, yule.
Habari.
Umeisha. Lava Lava anapita Ubungo, watu hawana habari.
Hawatikisiki.
Wauza maji wanaendelea na maji yao wanauza. Mimi nikipita sehemu naondoka na kijiji.
Mr Pimbi huyo.
Naondoka na kijiji, nakwambia siku hiyo napita Ubungo ambako Lava Lava amekosa watu. Nimevaa kofia, nimevaa kitambaa, nimejifunga hivi na miwani, lakini watu wakasema Mr Pimbi, hata ujifunike vipi tunakujua.
Muongo, muongo.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini.
PTV Tanzania.
PTV TZ au sio?